Bariki sana.
Thank you. Haya, kuna mdosi next kwa huyo rafiki yangu kuja, lakini sasa huyu amekula masaa yako.
Asante sana Mheshimiwa Nimrod, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, waziri wetu na viongozi wote, Bishop na watumishi wote wa Mungu. Kwa majina ninaitwa Zaheer Jhanda, mimi ni mbunge kutoka Kisii Nyaribari Chache constituency. Kwa sababu ya muda sitasema sana, ninataka tu nishukuru serikali hii yetu ya Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake. Ninataka kuomba wananchi wa Kitui, tafadhali muwe patient. Niko na imani hawa viongozi wawili wetu ambao tuko na wao watatupeleka vizuri kwa masuala ya maendeleo. Kwa sababu ya muda, asante sana na tutarudi tena hapa Kitui. Asante sana.
Mejja Donk, huyu jamaa ni kuelezea mambo yake, mtaanza toroka kanisa.
Acha kuharibu.
Huyu anasema niwache kuharibu. Niharibu? Kidogo tu?
Jaribu.
Nitengeneze?
Jaribu.
Ile mungiki yote iko town inapigiaga huyu jamaa kura. Hii ni mtu wa Nairobi katikati. Ukipoteza kitu Nairobi, nipigie simu nimpigie, utapewa.
Asante sana, Your Excellency the Deputy President, the Church Leadership, our Cabinet Secretary, all protocols observed. Mungu ni mwema. Akamba mwi aseo. Kwa majina naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa huko Embakasi ya Kati. Embakasi ya Kati ni huko Kayole. Kama vile Nimrod amesema, Nimrod tumekuwa na yeye hiyo bunge ingine, na nyinyi watu hapa ni wazuri, mkarudisha, tumekuwa na yeye tena na tena bunge. Ile wakati Nimrod alikuwa na shida kidogo, ile ya stima. No, ile ya stima. Hao watu uliona hapo wote ni mimi nilikuwa nimemsaidia na wao. Na sasa anakuja kujianika. Kwa hivyo mimi nawaomba wote, leo tumekuja kusindikisha our Deputy President na Nimrod, tusaidie kujenga kanisa. Mimi ombi langu kwa watu wa Ukambani, tushikane mkono, tusupport serikali, na mnaona maneno inaanza kwenda mzuri polepole. Si inaanza kuwa mzuri mzuri mzuri. Mimi najua mkishikilia hii serikali, tukifika pale mbele hata hakutakuwa na maneno, kwa sababu kila kitu yote itakuwa imerekebishwa. Na sababu naona mjumbe wenu wako busy, nataka na mimi nichukue hii nafasi nikaribishe mjumbe mwingine mwenzangu. Karibu, karibu mheshimiwa.
Haya, huyu mjumbe ni rafiki yangu, anaitwa Mheshimiwa Kivai Kagesi kutoka Vihiga. Bazu.